Karibu sana. Leo tunaangalia kitu kinachoitwa sepsis, yani maambukizi watoto wachanga. Watoto wachanga kupata maambukizi, watoto wachanga kupata magonjwa ya maambukizi, yani ya infection au kwa kitaalamu sepsis. Sasa umri wao unaweza ikaanzia tokea siku ile anapozaliwa, si umri ule, yani siku ya kwanza baada ya kuzaliwa mtoto mpaka mwaka mmoja, ana uwezekano mkubwa wa kupata hilo tatizo. Dalili hasa kubwa ni vipele, na vipele kuwa mwilini, na hasa dalili kubwa zaidi ni homa, homa kupanda. Lakini kwa watoto wachanga homa pia inaweza ikawa ya kushuka, yani chini ya 34. Tunaposema kupanda kwa homa, kwa maana tunajua kabisa temperature ikiwa nyuzi 36.5 mpaka 37.5 ni nyuzi za kawaida. Lakini ikiwa juu ya 37.5 juu yake, maanake tunasema homa ni kubwa, imepanda. Lakini chini ya 36.5 kwenda chini tunasema temperature imeshuka. Kwa hiyo kwa watoto wachanga hasa temperature inapokuwa imeshuka zaidi, pia ni dalili ya infection, yani sepsis. Na dalili nyingine basi, baridi, mtoto anakuwa anatetemeka, utakuta anatetemeka, anakaza mikono, na kupumua kwake mtoto kwa haraka haraka, na sometimes basi kupumua kwa shida, mtoto anakuwa mchovu, anachoka, lakini mtoto analala sana. Na dalili ambayo kubwa ambayo ni haraka kuiona, mtoto hapendi kunyonya. Mtoto yani anakuwa hana nguvu ya kunyonya, anakuwa hata yuko macho lakini hanyonyi. Kwa hiyo inabidi kuwa makini. Sasa tuangalie kwa nini watoto hawa wanapata infection hizo, kwa nini? Mara nyingi endapo mama ana tatizo la HIV, mtoto basi anakuwa na uwezekano wa kupata hii sepsis au infection. Na pia endapo mama ana tatizo la hepatitis B, yani ini, ugonjwa wa ini. Na pia kwa mama huyu endapo ana tatizo la Streptococcus group B. Kwa hiyo kwa mama, kwa sababu yeye haina shida sana, lakini basi tatizo ni kwa mtoto endapo atakapozaliwa. Kwa hiyo mara nyingi watoto huwa wanaipata hiyo, au kwa mama akiwa na chlamydia. Na ukumbuke kwamba mtoto anaambukizwa kwa kupitia njia ile ya kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa, njia ile ya kuzaliwa pale anapotokea kwa mtoto ndipo kuna uwezekano mkubwa wa haya maambukizi, yani ugonjwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini basi sasa endapo tufahamishane sasa, endapo kama mtoto hajatibiwa au kama wewe hujagundua chochote, umechelewa, ni kitu gani kinachoweza kumpata mtoto? Mtoto anaweza kuharibikiwa kwa misuli, mtoto anaweza kupata shock. Mtoto anaweza kuwa, yani shock maana yake inamaanisha yani ni kama degedege hivi, kupata shock mtoto. Na pia mtoto anaweza ogani zake, yani ogani zake za mwili za ndani zaidi ya moja kufend, yani kufeli kabisa, kutoweza kufanya kazi. Maana ogani hizi tunazoziongelea ni kama leba, yani ini, Ini ni organs, inaweza ikawa moyo, inaweza ikawa figo, vyote unavyovijua vya organ vinaweza vikafeli na zaidi ya kimoja. Na matokeo yake ni nini? Basi mtoto anaweza akapoteza nini? Maisha. Matibabu yake unatakiwa kugundua mapema, kugundua haraka sana na kumpeleka mtoto haraka hospitali iwezekanavyo, na kule basi atapatiwa antibiotic. Antibiotic hii atawekwa kwa njia ya drip na Kuanzia walau dozi fupi ni siku 5, siku 5 mfululizo, dozi za masaa kwa mfululizo wa siku 5, na dozi ndefu ni mfululizo wa dozi za masaa lakini kwa siku 7. Kwa siku 7. Kwa hiyo inawezekana akawa anachoma kwa sindano au akawekewa madrip, kwa hiyo itategemea na uzito wa hili tatizo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu basi nikutakie kila la heri na nikupe moyo basi ujue namna ya kumfuatilia mwanao. Nikutakie afya njema wewe na mtoto wako. Usisahau kusubscribe katika channel hii. Bye bye.